Ukianza kusoma neno moja baada ya nyingine, utaziona zile amri 10 moja juu ya moja inaambaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitoa amri 10 ili kwamba tuweze kuzifuata. Ni sisi kuangalia tusiruke zile amri 10. Amri 10 ndio zinazokwenda kuzaa matawi. Haleluya. Nikakwambia tena Mungu wetu ni Mungu wa sheria, kwamba ili ubarikiwe lazima kuwe na utoaji. Mungu wetu ni Mungu wa taratibu. Mungu wetu ni Mungu mwenye utaratibu. Ili Mungu aweze kuongea na wewe, uko utaratibu ambao ameuweka. Mmoja wapo ni kukaa sehemu ya utulivu. Ili Mungu aweze kuongea na mimi, lazima tukae sehemu ya utulivu. Hasa Mungu anaongeaga na watu kwenye maombi. Sasa wengine maombi tumeacha, kanisani tumeacha. Je, Mungu anaongea na wewe saa ngapi? Anaongea na wewe ukiwa kwenye shamba lako? Anaongea na mimi nikiwa kwenye kazi yangu. Mungu haongei sehemu yenye machafuko, yenye maneno. Na ndio maana akasema kwamba Mungu anashuka na kuongea na mtu sehemu ambayo ni takatifu. Kama hatutapata sehemu ya kwanza kukaa vizuri, tukaanza kumwangalia Mungu ipasavyo, tujue kwamba Mungu hatakwenda kuongea na sisi, na sauti ya Mungu hatakwenda.